Anachoshangaa.
Mwanachama wa Simba.
Yaani yeye anaona wivu.
Wastara, Wastara.
Sikiliza kinachomuumiza huyu.
Wastara, muulizeni mwanachama wa Simba.
Ni ngoja, yeye kinachomuumiza yeye mpaka sasa hivi ni wivu kuona watu wanapaa.
Ndio.
Bado hatujapaa na fainali tutapaa tena.
Upae wapi bwana?
Sasa huyu kinachomuuma ni kile cha kuona watu wamekata ndege na tiketi, wanaenda zao wapi? Durban, wanaenda Zanzibar. Ndio kitu kinachomuuma hicho. Yeye yuko wapi? Yeye atabaki Buguruni. Ndio shida inachomuuma huyu bwana. Hiyo ni moja. Pili, sisi ni mimi kama mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi yangu mimi nimeikata mwaka 93. Tena kipindi hicho bado kijijini huyo.
Okay.
Ya 93 nimekata kadi yangu.
Lini unaileta uionyeshe?
Mimi ni mwanachama hai wa Simba Sports Club.
Lini unaileta uionyeshe?
Sasa mimi siwezi mambo ya mabishano.
Wastara, mwambie ilete.
Eti nibebe kadi eti niambie jamani kadi yangu ndio hii.
Ana kadi huyo, sio mwanachama. Huyo ana kadi.
Mandala.
Kidogo Wastara nirekebishe kwenye masuala ya mikataba. Kidogo tuingie deep. Aone ubabaifu wa timu yao na timu yetu sisi. Kama ajui Engineer Hersi mara ya kwanza anakuja Young Africans, alikuja kama ndio kipaumbele cha GSM. Anasaini mkataba. Unaweza ukamuuliza swali, Simba tunajua kwamba Vunja Bei aliweka bilioni 2 kwa mwaka miwili. Sunderland kaeka bilioni 4 kwa miaka, yani inahesabika hela. Huyu kaeka bilioni. Muulize GSM mara kwanza kaeka shilingi ngapi katika jezi?
Alikuwa bado sio shabiki.
Hajui chochote bado ngoja. Bado nataka nimueleweshe. Simba tuna utaratibu. Mo anajulikana ni mwekezaji. Huyu nani Jerry ni mtengeneza jezi.
Jerus.
Mdhamini ukuja mwingine atakuja, lakini Yanga GSM ndio huyo huyo mwekezaji. Yaani haeleweki. Wose kuna wapi GSM kwa saini kama mwekezaji? Yanga haina mwekezaji. Yaani ni timu ambayo tu viongozi hawaeleweki, wapo hapo tu.
Mfadhili.
Sasa hajulikani mfadhili, mtengeneza jezi, sijui nani. Arrangement of football ipo Simba, unajua huyu mtengeneza jezi, huyu mwekezaji.
Alafu akatudanganya. Huyo huyo engineer.
Unaona elimu.
Engineer akatudanganya. Akawadanganya wana Yanga. Kawadanganya vipi? Kaleta mpaka katapila pale. Lilikaa karibu miezi mitatu mpaka likafika kutu pale. Kwa maana anajenga uwanja.
Wastara.
Sasa mimi silioni.
Wastara.
Sasa leo tudanganya.
Ngoja, ushazungumza sana. Kashazungumza sana. Kuna kitu kazungumza Mandala. Unajua hawa ndio wanaitwa nguvu mbili. Anazungumza kwamba Mo Dewji ni mwekezaji. Anashindwa kuelewa kwamba uwekezaji Simba bado haujakamilika, transformation bado. Kwa hiyo Mo ni kama rafiki fulani ambaye anawasaidia tu nguvu mbili. Uwekezaji bado mpaka transformation iwe imepita. Anashindwa kuelewa. Kwa hiyo anapouliza kuhusu masuala ya GSM, unajua unazungumza na watu ambao timu yao yenyewe hawaijui.
Okay.
Ni kwa sababu ni wachanga sana, au umeniletea watu wachanga sana kwenye timu.
Ngoja kidogo kidogo, Wastara kidogo. Tunaona waziri yupo, waziri wa habari, mkataba Mo akisaini kwamba mwekezaji. Nionyeshe klipu gani ushaye kumuona engineer au GSM anasaini kama mwekezaji wa Yanga. Hawa nitajie mwana Yanga wowote utengenezaji wa jezi wa GSM pale aliweka shilingi ngapi?
La kujazia la mwisho, la kujazia la mwisho,
Simba tunaona shilingi ngapi aliweka?
Pigana.
la kujazia juu la mwisho. Juzi ni mkataba ambao watu wameingia hadharani.
Hadharani.
Uwanja unajengwa watu 12,000. Hadharani.
Hadharani.
Basi jipya.
Hadharani.
Viwanja vya mazoezi. Hadharani, ofisi za viongozi wa Simba hadharani.
Hadharani.
Tuambie Yanga lini?
Lini wanasaini mkataba GSM mwekezaji au GSM kaeka bilioni ngapi kutengeneza jezi?
Tulimuona waziri yupo, wanasaini mkataba wa Dewji. Wa kufanya vitu kama hivyo tu.
Aya, hao ni mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Wabaishaji hao bwana.
Na mashabiki unaambiwa, unakumbusha kama zamani, kila mtu anasema babangu ana hiki, babangu ana hiki, wakiwa wanagombania kila ambacho wanacho.
Wastara, samani.
Na tulizungumza kuhusiana na mechi ya tarehe 20 kwa maana kikosi cha Simba kitakachocheza dhidi ya Stellenbosch, lakini pia tarehe 21 Yanga atacheza dhidi ya kikosi cha kwa maana Fountain Gate. Ligi hiyo inarejea hii leo baada ya kupisha michuano ya CRDB Federation Cup, na mechi ambayo zitachezwa ni mbili katika viwanja viwili tofauti. Timu inawania kushuka daraja kwa maana isishuke daraja Tanzania Prisons, yeye atawakaribisha JKT Tanzania, dabi ya mafande hawa itachezeka pale katika uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya majira saa 10 jioni, wakati KMC wenyewe watawakaribisha klabu ya soka Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Kesho pia tutashuhudia Singida Black Stars wakiwakabili Tabora United, wakati Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Azam FC pale katika uwanja wa Kaitaba. Namna ambavyo ratiba ilivyo kwa namna hiyo kwa mechi za leo sambamba na kesho. Na Bimeji hapa, mashabiki wa Simba wamejinasibu na tiketi zao za ndege, wakitoka hapo wanakwenda kushuhudia mechi kule visiwani Zanzibar. Vipi kwa na Durban? Okay. Vipi kwa upande wako Manyara panaendeka?
Kwa upande wangu Manyara, sikiliza, leo tunaanza safari na watu wa Manyara watupokee kwa sababu tunaanza safari leo saa 10. Sisi influencer pamoja na matawi mengine tunaanza safari saa 10 tunaelekea Manyara. Lakini kitu ambacho Najaribu tu kukueleza tu Wastara ukikamate.
Ndio.
Nguvu mbili sasa kama na mlevi. Yaani mtu anayekunywa pombe. Akishakuwa na matatizo, akinywa pombe anahisi kwamba matatizo ameyaepuka. Pombe zikiisha tatizo linakuwa liko pale pale. Hawa wanaweza wakawa kwa namba 4 kimataifa, wanaweza wakapata hilo kombe lao la shirikisho, lakini wakija hapa ni pombe ya ngomani. Kwa hiyo wafanye watakachokifanya kwa ukubwa watakaofanya hiyo wanaojua wao. Lakini wakija kukutana na Yanga wanakufa. Hicho ndio sisi wana Yanga tunachojivunia. Kwa sababu kila mtu ameseti standard yake. Sisi tumeseti standard yetu kwenye ligi kwamba yani tunafanya tunachofanya tusifungwe na nguvu mbili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wao au usiulize kitu. Hao waache wafanye wanachokifanya, waende si Zanzibar, waende Durban, wachukue kombe la shirikisho, lakini wanapokuja tunapokutana nao, kwa sababu sisi kuwafunga tumesomea VETA. Yaani kumfunga nguvu mbili tumesomea VETA, tuna vyeti kwamba wafanye wanachokifanya. Kwa sababu ukiangalia msimu huu ambao tuko nao, mechi ya kwanza tayari washakufa 1-0.
Ndio.
Na wakati wanakufa sisi tulikuwa kwenye nafasi ya 15, sio wakawa ya 6. Sasa ukiangalia nafasi ya 15 akifungwa nafasi ya 6, maana huyu anaonekana ni mbovu. Unajua Afrika wakati mwingine inashangaa kwamba huyu anawezaje kimataifa akawa kwenye renki hizo, afu anakutana na mtu ambaye amemzidi renki lakini anakufa. Kwa hiyo tunachojivunia sisi wana Yanga ni tunapokutana naye tunamfunga, kwa sababu mpira kwetu sisi hapa ni burudani. Sisi hatujafika kwenye professionalism.
Okay.
Kwa hiyo kama ni burudani, raha yetu sisi wana Yanga ni kumfunga tu nguvu mbili.
Na lini Meja akawa Yanga?
Kwanza
Nani aliyekuambia hiyo habari? Kwanza tulia kwanza, tulia. Lini nani awaambia Yanga akawa Yanga?
akawa Yanga.
Okay.
Tokea lini Yanga?
Yaani unasema Meja sio Yanga.
Nasema hivi, tokea nchi izaliwe, Yanga huyu tokea azaliwe hajawahi kuwa Yanga hata siku moja.
Yanga. Ni matatizo tu madogo madogo.
Huyu ni Simba damu.
Angomwe mwaneno.
Wewe unaona nilipofurahi hapo?
Ni Simba tupu.
Umeona nilipofurahi kwambeje?
Amefurahi.
Hata mkichukua ubingwa wa shirikisho, mkichukua Tanzania finali, hiyo hatuna shida nayo.
Nchi inafurahi.
Yaani huyu anaumia, huyu ndo timu yake ya kutoka ndotoni.
Alafu kuna kitu madam tumweke sawa. Anasema kwamba kweli Yanga katufunga mara 4 mfululizo, si ndio? Lakini ukiangalia kati ya Simba na Yanga mafluencer gani wanahamasisha hatucheze? Yaani kati ya Simba na Yanga ushawahi kumuona shabiki wa Simba kavaa t-shirt imeandikwa hatuchezi?
Okay.
Lakini mashabiki wa Yanga hawa kina Meja ndio wanahamasisha kila siku, hatuchezi, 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 hatuchezi.
Shabiki wa Simba huyo.
Alafu leo unasema uchezi na Simba. Alafu unasema hapo hapo unamtaka Simba. Yaani tukueleweje? Which is which? Tukuweke fungu gani? Hautaki kucheza na Simba au unataka ucheze na Simba? Umevaa t-shirt imeandikwa hatuchezi. Unaojua unasema namtaka Simba nicheze naye. Yaani tukueleweje? Hatuchezi na nani? Eti Meja? Hamchezi na nani?
Unajua nimesemaje? Katika vitu ambavyo unajua kila mtu ana malengo yake. Kuna mwingine kwa mfano wewe malengo yako labda unataka ujenge nyumba uende ukaishi Ulaya, umeelewa? Kwa mfano kama mchungaji na malengo yake, ila malengo yetu sisi yani Yanga, umeelewa? Ni kwamba tunapomuona huyu nguvu mbili, umeelewa? Ni kumfunga tu. Yaani masuala ya kimataifa tunaenda kidogo kidogo kwa sababu usajili unaokuja huu, maana tutakuwa na Elie Mpanzu, tutakuwa na Jibril Sila.
Ndio. Mpanzu mnamchukua?
Sasa Yanga wanafanya siasa.
Okay.
Kuna Jibril Sila, kuna Mpanzu, kuna Faisal Salum, kuna yule wa Singida striker yule nani
Ndio. Nani Soa Jonathan.
Alafu tuko tunazungumza na nani yule wa National Percy Tau. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kwenda kama yani kama uyoga.
Percy Tau. Mnamtoa Katari mnamleta Tanzania.
Yes, sasa jamaa hujasikia hata juzi kwa vyombo vya habari vikubwa, umeelewa?
Na okay.
Kwa hiyo tukiwa na timu kama hiyo ndio hatutaki kubahatisha kwa sababu huyu hawa msimu uliopita walicheza robo finali kwenye Champions League. Wakaja wakashika nafasi ya 3 kwenye ligi. Umeona ile namna wanavyo drop. Yaani wametoka kucheza robo finali klabu bingwa, wamekuja wameshika nafasi ya 3 kwenye ligi. Wakajikuta wamekuja mpaka kwenye kucheza shirikisho. Maana yake wame drop sana.
Ndio.
Yaani kutoka kwenye robo finali Champions League kuja shirikisho mpaka wame drop. Sasa sisi Yanga mikakati yetu kwanza tumfunge funge huyu mtu ambaye tumemzoea, alafu tutengeneze kikosi ambacho tusibahatishe.
Ndio.
Unajua mara kwanza sisi tuna Elie Mpanzu, tuna Jonathan Sowah, tuna huyu winga wa Azam Silaf, tuna Faisal Salum, alafu tuna yule nanili wa Percy Tau.
Ambapo ndo kuna Elie Mpanzu. Sila. Percy Tau.
Sasa kikosi hiko, alafu kuna huyu Enoch Inonga Baka aje azime pale. Yaani aibu mtoto tu
Okay.
Kwa hiyo tumuulize swali nani?
mwidukani.
Kumbe Elie Mpanzu ni mzuri.
Mno mno.
Kidogo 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 Wastara. Dada Wastara kidogo.
Ndio.
Nataka nimweke sawa. Hakuna mchezaji mwenye profile kubwa asitake kucheza timu namba 4, yani katika top 4 za juu. Yaani National imtake mchezaji alafu akatae akiwezekani. Au Simba imtake mchezaji, kwa sababu Simba wachezaji wakubwa wote sasa hivi Afrika wanalilia kucheza hivi vilabu vikubwa namba 4 Afrika. Kwa sababu mchezaji ili aonekane atakuwa acheze timu yenye status kubwa.
Okay. Ndio.
Hauwezi kucheza timu kama Yanga au Namungo, status zake zipo chini. Haya, mfano Mpanzu akacheze Yanga, yani atoke VIP akacheze huku Machungwa.
Na okay.
Yaani utoke VIP uende ukacheze machungwa.
Na Bi Meja hapo amezungumzia wachezaji ambao wanataka kuwasajili Yanga katika dirisha.
Sio kutaka tu, yani sikiliza. Yani ujue kuna wakati mwingine hatutaki utoe, sijui siku hizi sisi tuko karibu sana na uongozi.
Ushatoa siri tayari.
Nimejikuta nimeropoka tu. Yani haikuwa friji limekuwa yani friji bovu.
Friji limeshindwa kugandisha.
Yani nimeshindwa kuvumilia. Kwa sababu nimeona mambo yamekuwa mengi, nimebidi
Ndio.
Tumie silaha hiyo.
niwaeleze wana Yanga waelewe kwamba yani tumecheza tu msimu mmoja kwenye michuano tumefika mpaka finali. Umeona Yanga ilivyo. Yanga sio ya kubahatisha kwamba eti tucheze si robo si robo robo tuunganishe unganishe mara tupate kilo moja. Tulivyocheza tu ile michuano tumeingia mpaka finali. Kwa hiyo hatutaki kuwa kama hawa nguvu mbili.
Msimu huu klabu bingwa.
Umeelewa? Msimu ujao tukiwa na kikosi, ngoja kwanza.
Msimu huu no. Hapo kwanza kwenye msimu huu.
Hujaelewa. Kikosi ambacho nimekutajia hiko ndio cha kutupeleka sisi kwenye hatua ya juu zaidi kwenye Champions League. Kwa sababu mpaka sasa sisi ndio tunaongoza ligi bana. Maana uhakika wa kucheza Champions League tunao.
Ndio.
Yaani tayari tiketi tunayo. Na hivi Jumatatu tunaenda kucheza na Fountain Gate. Manake tunajikusanyia point ili hawa nguvu mbili wakija waanze kulalamika kwamba TFF anaipendelea Yanga. Au si bodi ya ligi imefanyaje? Alafu aanze kusema GSM anaharibu ligi. Kwa hiyo sisi tunakusanyia point. Mpaka sasa hivi tumewazidi point 10. Tukienda tukishinda huko maana tutakuwa na 10 na ngapi? 13. Sasa hao wakiwa wanajitafuta tafuta huko, sisi tutakuwa tuko mbali sana. Na ndio plani zetu Yanga.
Na Mandala amezungumza na Bimeja wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Na juzi nilimsikia pia tajiri wenu anasema kwa maana mashabiki mchezaji ambao mtakayemtaka yeye atamsajili. Nyie mnamtaka mchezaji gani ambapo waende wakaanze naye?
Timu ina bilioni 38 B 38. Tuna bilioni 3 ya Mayele, tuna bilioni 2 ya Faisali. Tutaangalia pale Yanga na tukimtaka Aziz Ki.
Ndio.
Mfano Yanga akatae kutuuzia, Aziz Ki anagoma. Hawezi kucheza pale Yanga.
Okay.
Yaani tokee klabu ya Simba imtake Aziz Ki, alafu Yanga wagome si kutuuzia, anagoma anaandamana.
Ndio.
Hakuna mchezaji Yanga pale tumtake sisi Simba asikatae kuja.
Ndio.
Kwa akili yako Mpanzu haache kucheza timu yenye utajiri, timu yenye future, akacheze timu ambayo ina mawazo ya hapa.
Okay.
Hata wewe vaa viatu vya Mpanzu.
Okay.